Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan lillahi mujibi man daa wa fatih albab liabdin qaraa dha qawluhu amman yujibu almutarra idha daa. Thumma assalatu wassalamu ala sayyid alwujudi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Namwomba Mwenyezi Mungu atupe ukweli katika dini yake na atushikamanishe kikweli hapa duniani mpaka tukifa na mpaka tukifufuliwa kwa idhni yake inshallah. Sheikh Abdurrahman, unafanya jambo kubwa, unaingiza kitu kikubwa katika nyumba hii na katika mitaa hii, kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Shabani Pembe. Ibn al-Jauzi anasema kuhusiana na maulidi haya, wa min khawasihi annahu amanun fi dhalika al-am wa bushra ajila linaili al-bughyati wal maram. Wa min khawasihi, katika uspeciality habib, uspeciality al-ikhtisas, ule umaalumu ambao kwamba unapatikana kwa kuadhimishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hivi, annahu amanun, kwamba ni amani tu, fi dhalika al-am, katika mwaka huu ambao kwamba umesomwa maulidi. Sasa sikwambii wewe kila mwisho wa mwezi unasoma maulidi, lakini si amani tu, wa bushra ajila, na kupata habari nzuri kwa haraka. Kwa ajili ya nini? Linaili albughyati wal marami, kwa kupata matakwa na makusudio. Kwa hiyo hapa tukikaa tutie nia ya mambo yetu, kwa mujibu wa mwanachuoni huyo, hatuondoki hivi hivi, mambo yetu yatakubaliwa. Muda umekwenda sana na hatujaswali. Imam al-Ghazali anasema sheitani ana kaida katika Minhajul Abidin, anasema sheitani ana kawaida ya kumfanya mwanadamu yad'uhu ila al-mafdhuli liman'ihi anil fadili liyajurrahu ila dhanbin adhimin. Sheitani ana kaida hiyo, eh? Nakumbushana, yad'uhu ila al-mafdhuli, sheitani ana kawaida kumwita mtu katika jambo la ziada, liman'ihi anil fadili, ili amzuie kuachana na jambo bora, liyajurrahu ila dhanbin adhimin, ili amkokote ampeleke katika dhambi kubwa. Kwa hiyo maulidi na swala, swala ni fadhil, hii ni mafudhuli, eh? Walan yadhiqa rasulallahi jahuka bi idha alkarimu tajalla wa fi riwaya idha alkarimu tahalla bismi muntakimi. Lakini fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami. Na mimi nilivutiwa ni nilivyokuwa nitasema na nimekaa nayatazama haya maneno, nikasema niseme kidogo kuhusiana na hii beti ya mwisho hapa, fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha. Hakika wafasiri wengi na washereheshaji wengi wa Burda wamepita imini ya zaida. Fa inna min judika, hakika ukarimu wako wewe Mtume Muhammad ni ad-dunya wa dharrataha, ni dunia na akhira yake. Dharra, man ahabba dunyahu adarra bi akhiratihi wa man ahabba akhiratahu adarra bidunyahu faathiru bima yabqa ala ma yafna. Ndio maana kaita adarra. Si tuko pamoja? Fa inna min judika, ay fa inna min mahalli judika, majazi mursal, alaka yake ni mahalia, kwamba hakika mahala pa ukarimu wako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya wa dharrataha, ni hapa duniani na akhera. Aljudu, Mtume Muhammad alikuwa ni mkarimu. Ana aljudu arruhaniyu na aljudu almadiyu, alikuwa na ukarimu wa kiroho na ukarimu huu wa vitu vya kuonekana hivi tangible. Kuna tangible na intangible. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ukarimu wa namna hiyo. Tujifunze tabia hiyo, tuondoke nayo. Sheikh Abdurrahmani hapa anafanya ukarimu.
Aljudu almadiyu, tunakaa hapa tunakunywa chai nzuri, nakula biskuti nzuri, mchele uko nje, nafikiri ushapaliliwa sasa hivi na matandu yale mahaba mekundu yashaka juu. Watoto si kama wanaelewa siku hizi kama kuna utandu unahitaji mkungu ule. Maana wali wanazi wenye kipwani unapikwa vile, alafu unaekea ule mkungu pale juu, ukitoka ile matandu yanakuwa mekundu. Afu yale yanakula baba, yanagongwa gongwa yale na mwiko. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkarimu. Tujifunze tabia hii, tuichukue. Kwa tumesema fa inna mahalla judika ad-dunya wa dharrataha, majazi mursal, alaka yake ni mahalia. Nisaukum harthun lakum, ay nisaukum mahallul harthi. Sawa eh? Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasemaje kule? Amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah, ay fa fi mahalli rahmatillah, wa hakadha. Kwa hiyo Mtume Muhammad alikuwa na aljudu almadiyu, taawada basta alkafi hatta law annaha thanaha biqabdin lam tuti'hu anamiluhu. Mtume Muhammad alikuwa amezoea taawada basta alkafi, kazoea kukunjua kiganja mpaka akitaka kutokutoa hizi tindi za vidole hazimtii kwa sababu ya taawud, kazoea kutoa. Sheikh Bembe usiniache. Kwa hiyo ndugu zangu, ukarimu, si tuko pamoja? Ukarimu, kutoa, sawa, ni jambo kubwa, tushike ukarimu, chochote ulichokuwa nacho. Sheikh, unaona anafanya ukarimu hapo, anatunza sana. Ukarimu ni tabia Mtume Muhammad, kiasi kwamba siku moja Mtume Muhammad alikuja mwanamke mmoja akamletea kishali, kishali kizuri sana. Kishali kile darweshi mmoja wa kisahaba kakitazama akakielewa, akamwambia Mtume Muhammad, nipe mimi hicho kishali. Wale mabwana wakamzonga, vipi wewe Mtume Muhammad, kwa sababu unajua akiambiwa jambo hawezi kukataa. Taratibu minne tutaonana tu baada ya hapo. Laini yote unayo wewe mjini. Mtume Muhammad akampa yule mtu, yule sahaba, kile kishali. Mbona akamzogoma kwa nini? Akamwambia mimi sikutaka hichi kishali isipokuwa kiwe ni sanda yangu siku ya kufa. Kwa hiyo Mtume Muhammad alikuwa ni mtu wa namna hiyo, alikuwa anaishi ile aya, innal insana khuliqa halua idha masahu sharru jazua illa almusallin alladhina hum ala salatihim daimun, mahallu shahid, walladhina hum fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Katika mali zao kuna fungu maalum lisaili wal mahrum. Aljudu fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha, katika mali kuna fungu maalumu lisaili wal mahrum, kwa mwenye kuomba na yule ambaye kwamba akajizuia na kuomba. Mimi na wewe tujifunze kupitia Mtume Muhammad katika tabia hiyo ya ukarimu. Lakini hapa kuna kitu tukiweke vizuri. Uislamu ama dini ya Mtume Muhammad sallam, Uislamu hujakataza kuomba. Uislamu umekataza kuombaomba. Istilahi hii ieleweke. Uislamu haujakataza kuomba, umekataza kuombaomba. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema lisaili wal mahrum, kuonyesha kwamba watu tunahitajiana, annasu linnasi min badwi wa hadira ba'dhum li ba'dhin wa in lam yash'uru khadamu. Annasu linnasi, watu tunategemeana. Kwa maana iko siku mimi nitakwama, nitamfuata Shekhe Abu Yaqub bana, nimekwama. Nitamfuata Shekhe Abdurrahman, nimekwama. Nitamfuata Shekhe Pembe, nimekwama. Ukarimu, unajua jambo la kutoa jamaa gumu, si tunaelewa hii habari. Jambo hili ni gumu. Ndio maana hata wale ashabu sufa wakati wa Mtume Muhammad, wale muhajirina waliokwenda kule Madina, watu takriban 400, madarueshi walikosa pa kukaa, walikuwa wanakaa msikitini tu, Masjidun Nabawi. Wale walikuwa na hali ngumu sana. Ilfuqara alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum aljahilu aghniyaa min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa. Walijizuia, lakini walikuwa wakiomba wakuwa hawana ilhaf. Ilhaf ni mulazamatul mas'ul, ndio uchawa tunauita sasa hivi. Hawana la yasaluna an-nasa ilhafa. Kwa sisi madarueshi wengi tunapewa lakabu hizo kwamba ukimuona huyo hatari shekhe, Huyo unaye huyo, ah, uko na huyo, ah, hapo lazima akuumize, hakuachi hivi hivi. So umeelewa? Tumeelewana ndugu zangu. Kwa hiyo tusiwe, ukiomba usiwe na ilhafu. Tunajua mimi katika azma yangu nimemwomba Mungu, mimi Mwenyezi Mungu anipe hela nyingi, Lakini kutakuwa na fungu maalum la madarueshi.
Amin ya Rabb.
Nakiri wengi katika sisi watu wa kidini tuna hali ngumu sana za kimaisha, tuna hali ngumu sana za kimaisha. Kwa hiyo tujitahidi tusiwe na ilhafu, na mtu akiwa na tabia ilhafu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema asailul mulhif, huyo mtu akiwa na tabia hii, idha utiya kathira afrata fil madhi wa in utiya qalila afrata fi dhammi. Mtu akiwa na tabia ilhaf, kung'ang'ania, akiomba anang'ang'ania, huyu akipewa kingi anachupa mpaka katika kusifu. Tutasikia dhambi zako zote nipewe mimi, ukifa uozi, umeelewa? Una baya kama si nani huyo, so umeelewa? Kwa ndugu zangu, ukarimu, mimi nimekaa sana hapa kwenye ukarimu, fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalam. Ukarimu Mtume Muhammad wa kiroho, tumeona Mtume Muhammad, laqad jaakum rasulu min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Ukarimu wa kiroho wa Mtume Muhammad, yote yanayotupa tabu sisi, mimi na wewe, mpaka hivi leo yanamhuzunisha Mtume Muhammad. Kiumbe wa aina gani? Yaani wewe ukidaiwa kodi Mtume anaumia. Mtu akifa si Muislamu, Mtume Muhammad anaumia. Silipita jeneza lile mbele ya Mtume, Mtume akisimama kwamba innaha janazatun yahudi, lile jeneza Yahudi, sio Muislamu kabisa. Mungu akawa ndani, Mtume Muhammad anauliza alaisat nafsa, sio nafsi ile tena? Akahuzunika, nafsun aflatat minni, naihuzunikia ile nafsi imeniponyoka, imeenda motoni. Aljudu arruhani, alikuwa na ukarimu mpaka wa kiroho Mtume Muhammad. Kwa hiyo na sisi tujifunze tabia hii ya Mtume, tuwe na ukarimu wa vitu, tuwe na ukarimu wa kiroho. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.
Wa.